Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 17.2 ya wateja wa kike wa waendeshaji bodaboda wameripoti matukio ya ubakaji huku asilimia 17.8 wakiwa wamedhulumiwa.
Because we know boda boda sector is a sector that is very influential in this country, either economically and also empowering young men in a way that they can have a source of livelihood.
Baadhi ya wahudumu pia wameripotiwa kuwa na uhusiano wa kiholela na kusababisha talaka kuongezeka mitaani.
We have been raising awareness on gender-based violence among women in low-income areas and informal areas, and we realize that majority of them are wives to the boda boda riders. And they requested us and they said, "Okay, you're giving us good information, but what is most important is that once we are getting this information, it is also important for our husbands who are in those sectors to get this information and also to understand their rights."
Taswira hiyo imepelekea kundi la wanawake la Haki kuhamasisha wahudumu hao dhidi ya visa kama hivyo.
We have come up with stickers, and this sticker, it says that "Stop GBV, dhuluma za kijinsia ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mimi ni mlinzi wala sio mnyanyasaji."
Wahudumu wameapa hata hivyo kubadilika na kushirikiana ili kupunguza migogoro katika familia na visa vya wateja kudhulumiwa.
Yaani mtufaitie huko mbele tupate ground ya wanawake, yaani kauwanja only for women, yeah? Enye hata boys wakiona wale wamama wanafanya kazi.
Robi Omondi, K24, saa 1.